Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Kama unaandika, andika, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kile kitabu cha Yoshua sura ya 24 utaona habari hizi za Israeli. Kwa watu wanaojua historia ya Biblia
For those people who know the history of the Bible,
watagundua ya kwamba Yoshua alikuwa msaidizi wa Musa
they'll know that Joshua was a servant of Moses,
na alitembea kwa uaminifu sana.
and he was so faithful.
Alikabidhiwa taifa la Israeli
He was given the children of Israel
baada ya Musa kumaliza kazi yake.
after Moses finished his work.
Akalelewa chini ya mikono ya Musa.
It was under Moses,
Na Mungu alipomtokea Yoshua akamwambia,
and when God appeared, Joshua said,
usiende mkono wa kushoto wala wa kulia zaidi ya pale Musa alipokuelekeza.
don't go left or right and where Moses told you.
Yoshua akapewa kazi ya kuwarisisha ama kuwaingiza Israeli katika nchi ya ahadi. Lakini tunaona maneno haya anakuja kuyasema Yoshua mwishoni kabisa.
But you see, Joshua spoke these words at the end.
Akaitazama taifa la Israeli, akagundua hawa watu pamoja na kwamba wana Mungu aliye hai,
He discovered these people, despite they have the living God,
lakini tayari katika mfumo wa kiroho
but already the spiritual system,
kuna aina ya miungu mingine wameichagua kuitumikia, wameichagua kuiamini. Siku moja Yoshua kama mzee wa mji
God. One day Joshua and the elder
akaita Israeli yote, akaikusanya sehemu moja, akawaambia ni uchaguzi leo, ni nani mtakayemtumikia?
gathered all the Israelites. He gathered all of them in one place. And he said, today you have to make choices.
Nanyi kama mkiona ni vibaya
And if it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourself this day whom you will serve,
kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni ile miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto,
whether the gods which your fathers served that were on the other side of the river,
au kwamba ni miungu ya wale wa Amori
or the gods of the Amorites
ambao mnakaa katika nchi yao.
in whose land you dwell.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
But as for me and my house, we will serve the first.
Jambo la kwanza, tamko hilo ni tamko la kinabii juu ya vizazi.
This pronouncement is a prophetic pronouncement on generation.
Yoshua anapozungumza maneno haya,
When Joshua speaks these words,
maana yake anakirudisha kizazi kwa nabii Ibrahimu.
it means he restored the generation to Prophet Abraham.
Watu wengi wanamjua Ibrahimu kama baba wa imani,
Many people know Abraham as the father of faith,
lakini hawamtambui Ibrahimu kama nabii.
but they don't know him as a prophet.
Na hasa Mungu kumtunza Ibrahimu,
Especially God keeping Abraham.
hasa kwa habari ya uzao. Moja kati ya sheria kubwa ambayo Mungu aliwekea Israeli ili kutunza agano la vizazi ni kutokushirikiana na mataifa.
Abraham of the covenant of generations is not to mix with the nations.
Hapa ninaongelea Waamori, naongelea Wahiti, naongelea Wayebusi, naongelea Wagirigashi, mataifa ambayo katikati ya safari ya Israeli yalikuwa barabarani.
God. I'm talking of the Amorites. I'm talking about the Hittites, the Jebusites, the Girgashites, the nations that were along the route of Israel.
Shida si hawa watu, kwa sababu hawa watu ni wa Mungu.
The problem not to be the people, because they are people of God.
Shida ni miungu waliokuwa nayo na ajenda ya Mungu kule ambapo Mungu alikuwa anataka kuipeleka Israeli.
The problems were the gods these people have in the agenda of God, promised land.
So Mungu anaangalia anasema, haiwezekani hawa watu wakafungamana na miungu
It's impossible for these people to mingle with God
na kizazi hichi kikawa salama.
and generation to remain safe.
Ndipo Mungu alinifundisha jambo hili.
And God gave me a lesson.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 20, Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari.
The book of Genesis,
Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku. Rudia nyuma yangu, sema Mungu akamjia Abimeleki akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, e Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nimekuzuia usinitende dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi.
Prophet. And he will pray for you, and you shall live.
Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao.
But if you do not restore her, know that you shall surely.
Manabii wengi hata kwenye Agano la Kale, maisha yao ya namna ya kuishi ni shule, ni darasa.
Many prophets in the Old Testament, the way they lived is a lesson, is a complete lesson.
Kwa mfano, nataka leo tumwangalie Ibrahimu si tu kama baba wa imani,
For instance, I want us to look at Abraham not as the father of faith,
kama nabii aliyekuwa anatabiri baadhi ya vitu,
but as a prophet who prophesied certain things.
mojawapo ikiwepo kizazi chake.
One including his own generation.
Na hata Mungu anapomtokea Ibrahimu anamwambia, sikiliza mwanangu Ibrahimu,
And when God appeared to Abraham, he says, Abraham, listen,
kizazi chako wewe kitatawala mataifa haya unayokanyaga,
your generation will rule over all these nations.
na kila mahali utakapokuwa unaenda kutaonekana na baraka, na wewe na uzao wako utabarikiwa.
And everywhere they go, there will be blessing, and your children will be blessed.
So ni rahisi sana kumuona kama baba wa imani, lakini usimwangalie kwa jicho la kinabii kama kizazi chake kutabiri nini juu ya hatima ya dunia na hatima ya wanadamu.
It's very easy to see Abraham with the father of faith.
Angalia maandiko yanasema, Ibrahimu kama nabii, usiguse mke wake.
See what the scripture is saying. Abraham was a prophet. Don't touch his wife.
Ndipo huyu ndugu akapona hapa.
And this is how this person was now lived.
Sasa usisahau yale ambayo Mungu alikuwa amezungumza na Ibrahimu tangu mwanzo
Now don't forget the things God spoke to Abraham from the beginning about the fruit of womb.
kwa habari ya kizazi chake. Na maisha ya Ibrahimu siku zote alizokuwa anatembea yalikuwa yanazungumza unabii juu ya mataifa yanayokuja.
And the life of Abraham throughout was talking prophetically about nations to come.
Na si tu juu ya mataifa, juu hata ya kuja kwa Mesaya.
Not only nations, even the coming of Messiah.
Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na kuendelea, inaanza kuonyesha kwa habari ya kizazi cha Yesu.
That's what I read from the scripture.
Kinaanza kwa kumtaja Ibrahimu.
The book of Matthew begins with the genealogy of Jesus Christ.
Kwa tafsiri nyingine, Yoshua anaposimama hapa
In other words, when Joshua said it,
anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
he says, as for me and my house will serve the Lord.
Hili alikuwa tamko lake mwenyewe.
This was not his personal pronouncement.
Ni agano ambalo Mungu aliliweka na Ibrahimu, ambalo na wao wanapaswa kulifuata na wanapaswa kulitembea. Kila tamko la kinabii
Every prophetic declaration which is declared is a prayer before God.
linalotamkwa ni maombi mbele za Mungu. Jambo la pili, kila tamko la kinabii
The second point, every prophetic declaration, when it is pronounced,
linapotamkwa linakuwa kioo juu ya vizazi vinavyofuata,
it becomes a mirror for generations to come.
ama linakuwa mwongozo juu ya vizazi vinavyofuata.
It becomes a vision for all generations that are coming.
Na jambo la tatu, kila tamko la kinabii
And the third point, every prophetic pronouncement
ni muhuri kwa vizazi vinavyofuata.
that is a seal for the coming generations.
Kwa tafsiri nyingine, Yoshua anaposema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana,
In other words, when Joshua says, as for me and my house will serve the Lord,
kwa tafsiri nyingine anatamka maneno yatakayosimama kama maombi katika ulimwengu wa roho.
in other words, is standing speaking words that will stand as prayers in the spiritual realm.
Lakini pia kwa tafsiri nyingine anatamka kielelezo cha jamii kinachotakiwa kufuatwa.
But in other words, is pronouncing a direction for the community to observe.
Lakini kwa tafsiri nyingine anatamka kama muhuri kwa vizazi vinavyofuata, kwamba ukifika mahali unatafuta wa kumwabudu, oh my God.
In other words also, is to come. It comes to a point you want to worship somebody.
Ni kweli kuna miungu ya Waamori, kuna miungu ya Wahiti, kuna miungu ya Wayebusi, lakini kuna mtu mmoja kwa sauti ya kinabii kama maombi
True, there are gods of the Amorites, there are gods of Hittites, gods of Jebusites. But there is One person with a prophetic voice
alisimama akajipambanua mwenyewe, akasema mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
is stand and defines himself. He says, as for me and my house, we will serve the Lord.
Katikati ya mizimu na madhabahu zote za kwenu,
Amidst all the shrines and all the ancestral spirits,
kuna watu hawawezi kuacha kuabudu hiyo miungu kwa sababu wanaona faida yake.
some people won't stop worshiping those gods because they see the prophet.
Hawawezi kuacha kwenda kwa waganga wa kienyeji maana wanaona ramli zinavyowasaidia.
They cannot stop to visit native doctors because divination helps them.
Na saa zingine wanaweza wakakucheka kabisa, wanakuambia wewe unapoteza muda wala hujui unachofanya ni nini.
And sometimes they can laugh at you saying you don't know what you are doing.
Sasa issue wewe sio kutokujua miungu yao, maana Yoshua alikuwa anajua miungu yao. Anasema barabarani mlikutana na Waamoni na baba zenu waliamua kujoin Waamoni wakamwacha Bwana.
So Joshua knew about this. He told that on your road the elders met the Amorites and joined them.
Barabarani mlikutana Wahiti na baba zenu wakamwacha Mungu asiye na papara, wakashikamana na miungu ya Wahiti.
On the journey your fathers met the Hittites and joined the Hittites.
Lakini mimi Yoshua leo nimesimama hapa na wakumbusha kiapo cha Mungu na Ibrahimu baba yetu ya kwamba kizazi hichi hakitakuwa na miungu mingine, kizazi hichi kitakuwa na Mungu mwenyewe.
But today is Joshua, I stand and say, this generation shall not have other gods except God.
Kwa hiyo wengine wakafunguliwa fahamu zao hapo hapo.
So the people now, their minds were opened.
Wakagundua issue anaopambana nao Yoshua sio ya kwake mwenyewe.
They discovered the issue Joshua is fighting against is not for himself.
Kama ingekuwa ni habari ya kwake na watoto wake, angeongea chumbani na watoto wake.
If it was about him and his children, he would talk about it in the room.
Lakini huu ni ujumbe kwenye taifa zima
But this is and the message to all nations,
kwamba Mungu anatuita tena tuachane na hii miungu na hii mizimu, tumrudie yeye mwenyewe.
that God is calling us to stop all the gods and return back to him.
Walipoyasikia maneno hayo, maandiko yanasema wakachukua miungu waliokuwa nayo wakaileta kwa Yoshua.
They hear the on the head these words. The Bible said they collected all the gods. They brought all the gods.
Yoshua akaiteketeza kwa moto.
And Joshua burnt them.
Ndipo Israeli ikamrudia Mungu wao yule ambaye walikuwa wamekusudiwa.
Israel came back to God. Then the Israelites came back to God.
Hakutamka kwa sababu alikuwa ni Yoshua.
It did not say because it was Joshua.
Alitamka kwa sababu ya nafasi ya kinabii na agano ambalo Mungu aliyapana na Ibrahimu.
He said because the prophetic position and the covenant of God and Abraham.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Na sisi tunapookoka na kuwa ndani ya kanisa, maandiko anasema sisi ni Israeli ya kiroho.
And when you're born again in the church, the Bible says we are Israelites.
Na sio zaidi ya hapo, zaidi ya hapo maandiko yanasema ni wazao wa Ibrahimu kwa njia ya imani.
Not more than that. More than that, the Bible says we are the children of Abraham in faith.
Kwa hiyo kuna mahali panatakiwa pafike watu wagundue ya kwamba kuna agano Mungu aliliweka, kuna vitu Mungu alivisema.
There's a place you have to reach. People discover there is a covenant. There are things God said.
Ni kweli Yoshua anapoambia hawa watu, tayari katikati ya Israeli kulikuwa na miungu migeni,
Truly, when Joshua was telling these people, there were foreign gods among the Israelites.
na anasema baba zao walichagua, lakini mimi binafsi nimeamua kumchagua Bwana.
Your fathers chose, but I am choosing God.
Kwa tafsiri nyingine, na nyie nawaonyesha inawezekana.
In other words, he's showing it's possible.
Ni kweli baba zenu waliabudu wa Moabu, baba zenu waliabudu wa Hiti.
Truly, your fathers worship the Moabites. Your fathers worship the Hittites.
Wewe kama mtoto wa kizazi hichi unayo nafasi ya kuamua ni Mungu gani utakayemtumikia.
But you, as a generation, you can make a choice. What God, they are told the children,
Wanaambiwa watoto, baba zenu wameshachanganya, walishaabudu mizimu, lakini ninyi mna nafasi.
your fathers are mixed up. They worship the ancestral spirits. But you have a choice.
Na watoto wakagundua, aha, tunarudi kwenye ile tamko la kinabii.
And the children discovered, we go back.
Siku ya leo ni kama Mungu anakuita dada, ni kama Mungu anakuita kijana, ni kama Mungu anakuita mchungaji, ni kama Mungu anakuita mtoto.
Today, like God is calling you sister. God is calling you young man. God is calling you a pastor. God is calling you a son.
Anataka katika uelewa wako leo ujue ya kwamba kuna agano aliloliweka na Ibrahimu, na agano hilo ni kwamba nitakuwa Mungu wa vizazi vyako.
Once today, no, there is a covenant. There's a covenant with Abraham. And that covenant is, as a God of your generation.
Na sisi leo tunasimama hapa tunasema, mimi pamoja na nyumba yangu, haijalishi baba zangu walifungamana na Wamoabu kiasi gani,
And we here stand. We say, I and my house, regardless how my fathers worshiped the Moabites,
ninachojua hakuna ajaye kwake
what I know, there's no one coming to him that God throw out.
Mungu akamtupa nje kama. Na mimi nimebeba jukumu la familia yangu leo kwa sababu nimeisikia hii tarumbeta ya kinabii
And I come now with my family because I hear this prophetic channel that God is calling you, calling generation to come back to his way today.
kwamba Mungu anawaita, anakiita kizazi kurudi kwenye njia yake. Usikae hapo kaanza kuangalia sisi tumetoka kwenye kuabudu mizimu. Hii haihitaji historia, haihitaji ulipotoka, haihitaji wana miungu gani, haihitaji wana madhabahu gani.
You don't need history in this. You don't need where you come from. You don't need what kind of God.
Hii inayohitaji ni kwamba umeshajua kuna wito.
Amen. Amen.
Ni tamko la kinabii katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana atakupa neema ya kuomba mbele ya macho ya shetani.
Amen. Amen.
Utamchagua Mungu mwenyewe.
Amen.
Mbele ya mizimu ya kwenu, you will opt God himself.
Amen. Amen.
It is a prophetic call.
Ni wito wa kinabii.
Mungu anakuita ukiwa mtoto hivyo hivyo.
Calling you as a child.
Yamkini wewe ndio wa mwisho kama Gideon.
You must be the last born.
But God is calling you somebody.
Mungu anakuita mtu.
Anasema leo chagua.
Today choose.
Hata kama wana miungu we chagua.
If they have got, choose today.
Hata kama wanatisha we chagua.
Choose today.
Hata kama imeua wengine we chagua.
Choose today.
Utakapochagua leo, shetani atakuwa shahidi wa kwanza.
When you make a choice, that will be the first witness.
Mungu amekutumia ujumbe wa leo kama unabii.
God sent you a message today as a prophet.
It is not just a preaching, it is a prophetic message for you.
Sio tu mahubiri, isipokuwa ni ujumbe wa kinabii kwako.
Nisikilize, Bwana aliniambia na narudia hapa.
God said and repeat this.
Shahidi wa kwanza wa ibada ya leo ni shetani mwenyewe.
The first eyewitness, the first eyewitness for this service is Satan.
Atakaa na kuona unavyosimama mbele za Mungu
He will see how you stand before God.
na kusema haijalishi tuliabudu mizimu na miungu, lakini hata kama nimetoka kwenye kizazi hichi, leo nasimama kwenye madhabahu hii, ninanyoosha mikono yangu.
And regardless, we worship the gods. Even if from this generation, today I stand in the altar, I lift my hands.
Wengine watakuja hapa na watoto wao, wengine watasimama wenyewe hapa.
God, they'll stand on their own.
Ni mabinti tu, ni vijana tu, hawajaoa wala hawajaolewa, lakini watasimama kwenye madhabahu ya Mungu.
These are ladies, young people, not married, but they'll stand in the altar of God.
Na watakaposimama, Mungu hataruhusu uzao wenu ukapigwa.
When they stand, amen,
Mungu hataruhusu ukaolewe mahali pasipofaa.
amen,
Mungu hataruhusu ukaoe pasipofaa.
amen,
Maana agano la kizazi chako kitakuwa kwenye madhabahu.
amen, amen, amen.
Hata waliokamatwa wataachiliwa. Utaona wengine watakapokuwa wanasimama wanakiri, wanasema kwa mioyo yao, utaona wengine wanafunguliwa, wengine wanapewa nguvu, wengine utaona na ghafla ni kama kitu kimeondoka kwao.
You see some when they stand, they speak in their hearts. Some will be delivered. Some will be given power. Some, like something taken out.
Maana tuko kwenye mahakama ya mbinguni.
We are in the
Damu ya Yesu ikiwa ni utetezi wa kutosha, Yesu mwenyewe akiwa ni mtetezi namba moja, lazima watu watoke hapa.
Amen. Amen.
Sema amina katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Adui anaonyesha nyinyi ni watoto. Sikiliza, hakuna mdogo kwenye ufalme wa Mungu asiyeweza kuchagua nani wa kumwabudu.
The enemy show you that you are children. There's no least in the kingdom of God. Who can choose who to worship?
Hakuna kiwango hicho kwenye ulimwengu wa roho.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Aha. Moja ya kitu nadhani kuhakikishia kwamba unabii unaweza usiuone kwenye macho yako, lakini huwa unatembea vizazi na vizazi. Leo hii Bwana anapokupa nafasi ya kutangaza hapa, kuna watoto utawazaa na kuna watoto watakaozaliwa na utakaowazaa.
Amen. Amen. Amen.
Unabii huu utasimama, waganga watafaidika na pesa zao.
Amen. Amen.
Hakutakuwa na uchawi wala ulozi juu ya makabila yao.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu aliye.
Amen. Amen.
Jambo la pili, tamko hili ni alama ya agano la vizazi.
Second point. This declaration is a sign of the covenant of generations.
Agano tafsiri yake ni makubaliano.
You know, covenant means agreement.
Makubaliano ya pande mbili.
It's a contract between two sides.
Kwa tafsiri nyingine, leo unakubaliana na Mungu
In other words, today you agree with God
kwamba ninaamua kuwa wa kwako.
that I choose to be yours.
Si mimi tu, mimi nimeshaokoka, lakini nakifatisha nyuma yangu na kizazi kitakachokuja.
Not only me, I am born again, but also I connect my generation to come.
Ninaingia agano.
I get in a covenant.
Kama wazee wenu waliweza kuingia agano
As your elders got into covenant,
na lile agano likakutesa wewe hata baada ya kuokoka,
and that agano is working against you even when born again, and these covenants were made in altars.
na hayo maagano yalifanyika kwenye madhabahu, na wewe unaweza kusimama kwenye madhabahu ya Mungu
You can also stand in the altar of God
ukaingia maagano na Mungu aliye hai
and enter in covenant with living God about your own generation or about yourself.
kwa habari ya kizazi chako ama kwa habari yako wewe mwenyewe, na matokeo utakayoyaona ni nini?
And the result will be God to follow up your generation.
Mungu kufuatilia kizazi chako. Mungu hafuatilii kila mtu,
God not just follow up anyone.
anafuatilia kizazi alicho na agano nacho.
God always monitor the generation and generations.
Kwa hiyo kama uko hapa leo ukaingia agano na Mungu, tangu leo wewe ndio Mungu, utaenda kwa waganga, waganga watakufukuza.
So if you are here and you enter the covenant with God today, you go to native doctors, they will chase you out.
Watakwambia wazi hatukuoni.
They say, don't see you.
Sasa usije ukashangaa.
Don't be surprised.
Kumbuka tarehe ya leo uliamua we mwenyewe.
Remember the date of today.
Yaani ile genealogy nzima ya maisha yako kuanzia kwako na watoto wako kuingizwa kwenye mfumo wa agano.
Remember the date of today.
Kitakachotokea ni nini?
What will happen is
Shetani hatakuwa na haki
Satan will not have the legal right
kuingilia system yoyote ya maisha yako,
to intervene in any system of your life.
kama ambavyo alikuwa na haki ya kuingilia system ya maisha yako kwa sababu ya maagano aliyoingia na baba zako.
Just as he had the legal right to intervene in the system of your life because of the covenant that Satan entered with your father. Because
Wengine wamengoja watoto miaka mingi.
some have waited for children a long time.
Utashangaa baada ya agano hili na Mungu, unashangaa uzao unafunguka.
But after this covenant, you have the fruit of the womb.
Unashangaa baraka zinafunguka.
After this covenant, blessings come up.
Sikiliza, kwa nini? Kwa sababu shetani alikuwa anang'ang'ana akifikiri ana haki juu ya kizazi hicho.
Because Satan continued, because he thought he has a legal right against your generation.
Sasa Mungu amekuondoa huko, amekusimamisha aanze kizazi na wewe.
But now God has taken you away to start a new generation with you.
Niliwaambia watu wa Dodoma na hapa narudia, unapookoka unaanza kizazi kipya.
I told the people in Dodoma now, when you are born again, you begin a new generation.
Ndio maana Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
The Bible says, as many as received him, what will happen?
Nini kitatokea kama rafiki yako unayeomba naye naye akaacha wokovu?
If your friend with whom you pray stop salvation, will you also stop?
Je, na wewe utaacha? Mungu anataka uingie naye agano
God wants you to enter into covenant with him.
kwamba Mungu, mimi hapa najiwakilisha
That God, I represent myself in your kingdom.
kwenye ufalme wako, ninaingia agano na wewe.
I enter into covenant with you.
Ya baba zangu achana nayo, walikosea wao kama wao.
Forget about my fathers. They erred because them.
Sasa ni ishi yangu mimi na wewe,
But now it's my personal issue and you.
wala sikuwepo amua wanavyoviamua,
I was not there when they made their own decisions.
lakini walivyoviamua vimeniathiri mpaka leo.
But what they chose affected me hitherto.
Lakini mimi nakuja hapa, naweza nikawa sijafanikiwa kuja na watoto wangu,
But I come here. I may not be here with my children.
lakini katika ulimwengu wa roho wanaweza wakawa nyuma yangu,
But in the spiritual realm, my children can be behind me.
kwa sababu wewe waoni tu wanaoonekana,
Because don't only see those who are seen.
unaona hata wasioonekana.
You see even those which are unseen.
Sema, kwa neema ya Mungu, Yesu Kristo alinitafuta akanipata, nami namshukuru kwa kunikubali mimi niliyekuwa sistahili. Leo ninasimama mbele za Mungu na jeshi la malaika na shetani akiwa shahidi kwa macho yake kwamba uzao wangu rasmi na utoa kwa Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Biblia. Watoto wangu na baada ya watoto wangu sote ni mali halali ya Mungu muumba wa mbingu na nchi, aliyemtoa Kristo kama ukombozi wetu. Uzao wangu utakuwa, utaenenda, utahitimisha katika uvuli huu wa Kristo kwa damu ya Yesu. Kwa maana damu ya Yesu imesimama vizazi na vizazi, nasi tutakuwa wa ufalme wa Mungu tu milele daima. Rudia mara saba, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba na mwisho. Nasimama hapa kama kuhani, napiga muhuri kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba watu hawa tangu leo ni mali halali ya Mungu aliye hai wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wala hawatatumikishwa tena. Hebu inua mikono yako kama umeingia hapa na haujaokoka na unaguswa ndani ya moyo wako leo kusarenda maisha yako kwa Yesu, tafadhali kimbia hapa mbele. Kanisa zima na wale wananifuatilia online, sehemu yoyote, inua mikono yako.
The church and those who follow online, lift your hands where you are.
Sema, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako leo.
Say, hey, Bwana Yesu,
Ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na dhambi yangu iko mbele yangu daima.
Na dhambi yangu
Ninaomba unisamee Bwana.
ninaomba unisamehe.
Ninaomba unitakase Bwana.
Naomba unitakase Bwana.
Naomba unipokee siku ya leo.
Naomba unipokee siku ya leo.
Dhambi zangu zote uzifute, usizikumbuke.
Dhambi zangu zote
Uzifute, usizikumbuke.
Ninatubia makosa yangu
Ninatubia makosa yangu
na uovu wangu kabisa.
Na uovu wangu kabisa.
Natamka rasmi siku ya leo
Natamka rasmi siku ya leo Bwana, niko madhabahu hii
kwamba niko kwenye madhabahu hii Kupatana na muumba wangu, kupatana na Kristo Yesu,
Kupatana na muumba wangu,
Na Yesu
katika jina la Yesu. Siku ya leo rasmi natangaza mimi ni matokeo
Siku ya leo rasmi natangaza
Mimi ni matokeo ya msalaba,
ya msalaba, ya kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wangu, ni kiongozi wangu,
ya kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wangu,
Ni kiongozi wangu, na namwamini yeye milele,
na ninamwamini yeye milele, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tangu leo nimeokoka katika jina la Yesu.
Katika jina la
Mbele yenu ni Baba Oswald Sue, anamshukuru Mungu, anasema tangia 2015 alikuwa anasumbuliwa na tezi dume na akawekewa mrija kwa ajili ya kukojolea.
Ndio.
Anasema kwa mara ya kwanza alikuwa Jumapili iliyopita, baba baada ya kumwombea anasema sasa hivi anakojoa kawaida.
Baba, ni nini kilikuwa kinakutesa?
Mimi nilikuwa nateseka sana na waliniambia tezi dume, nimeenda Dodoma ikashindikana, nimeenda Iringa, Ikonda, nimekuja hapa mwezi wa 5 Muhimbili imeshindikana, nilikuwa na mpira hapa kitovuni. Siku Jumapili nilipokuja mwenyeji wangu akaniambia twende kwa baba.
Mpira.
Nimekuja hapa uliponiombea ukasema kama hivi umepona, umepona. Nimerudi siku ya Jumatatu kweli kuona mkojo nikaona kwenye njia mpira upiti, ulikuwa nabadilisha tu mpira, ukawa unapita njia ya kawaida. Mpaka sasa kwa kweli nimekuja kumshukuru Mungu na kushukuru Baba kwa wema wako. Mpaka sasa ninakojoa vizuri, mpira umetoka sasa hivi haunisumbui tena kwa jina la Yesu.
Naitwa Juliet.
Aha.
Ni kweli nilikuwa nasumbuliwa na sukari na pressure, hayo ni magonjwa ya kurithi.
Nani alikuelekeza hapa?
Nilielekezwa kutokana na kuwa nilikuwa naangalia Channel 10. Pia mamangu amefunguliwa pia hapa hapa. Kwa hiyo nilivyoenda hospitalini wakaniambia kwamba hamna namna, inabidi nianze kutumia dawa za sukari.
Ndio.
Nikamwambia kwa imani nilionayo, kama Mungu aishivyo, mimi sitatumia dawa. Yule daktari tukawa tunavutana sana, kwa sababu sukari ilikuwa inapanda nafika mpaka 16. Akaniambia, dada, kuna siku utazima. Nikamwambia kama Mungu aishivyo, mimi sitaanza kutumia dawa. Kweli nikakaa, nimekaa, nikawa nafikiria, akaniambia baada ya mwezi mmoja nataka nikuone urudi ili tuangalie maendeleo.
Aha.
Kweli baada ya mwezi mmoja nikarudi hospitali kwenda kupima, nikakuta sukari yangu imeshuka mpaka imefika 4.5. Kwa hiyo akaniambia hapa, kweli dada, huyo Mungu unayemtumikia usimuache maishani. Kwa hiyo niko hapa namshukuru sana Mungu kwa kuniponya. Kingine, mume wangu alikuwa anasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo. Yeye alikuwa safari. Roho wa Mungu akawa ananishuhudia, namwambia kwamba tarehe 18 ambapo baba ulikuwa Israeli, nikamwambia kwamba Roho wa Mungu ananishuhudia kwamba wewe unaenda kuponya hivyo vidonda vya tumbo, unaponywa. Nikawa namwambia fanya liwezalo uje. Sasa ile siku tunajiandaa asubuhi kuja kanisani, ghafla akaanza kuumwa. Ameumwa kweli, yani kaumwa sana. Akanambia, mama, wewe tangulia, mimi nitakuja. Nikamwambia hapana, siwezi kuondoka. Niko radhi nikusubiri hata kama tutachelewa, lakini tutaenda wote. Basi pale nikawa naomba, nikaomba, nikaomba. Ikafika mahali akatapika. Vidonda vikimuuma mpaka atapike. Alivyotapika ananiambia sasa niko tayari tuondoke. Tukaja kweli, tulivyokuja kwenye ibada, tunamshukuru Mungu mpaka leo hajawahi kusumbuliwa tena na vidonda.
Kisukari kikakata, pressure zikakata, vidonda vya tumbo vikakata.
Kila kitu, kila kitu mchungaji.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Asante sana mami. Geuka hapa tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa kutenda muujiza na kuponya hata na tumbo lake. Tenda muujiza zaidi kwenye hii familia. Amen.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali.